Kawaida ni Phina kwa mara nyingine tena, na tuko naye hapa na mashine mpya. Mashine mpya. Naweza nikasema kwamba ni miongoni wa warembo au mastaa wakubwa ambao wana gari zao wenyewe, mashine mpya. Kwanza hongera sana madam.
Asante. Asante.
Na hii ndio inadhihirisha kwamba wewe ni engineer kweli.
Eh, kama hivyo.
Hebu tuambie hii imeingia lini tena madam?
Ah, sasa wewe naye bana. Takwambia. Ehe, tuendelee mbele.
Tupe mama, imekuja maana si kawaida. Mara nyingi tunakuonaga kuna mashine zingine, lakini hii ya leo imepitiliza.
Imepitilizaje?
Ah, imepitiliza, si kawaida. Level zingine hizi.
Eh, ndo hivyo. New year, new me. New year, new
So 2025 imeingia kwa kasi Phina, na tunajua wewe ni mtu wa kutoa vyuma ambavyo vinatikisa. Na watu wakiangalia show zako kwenye live watu wanasifia sana kwamba mimi kwenye Nandy Festival nilikuwepo Mwanza pale na uliweza kuperform live, niliona kitu kikubwa na nilijifunza mengi sana. Hii tafsiri hii ina maana kwa mwaka 2025 kuna mapya zaidi ya yale ambayo ulifanya 2024.
I say itakuwa mara 10. Tumejipanga vizuri 2025. Vitu ambavyo tumewaonyesha 2024, tutaonyesha zaidi 2025. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ambavyo wameviona watarajie tu kwamba vinaongezeka zaidi. Yeah.
Madili manono.
Of course. I have work to do here. Kwa hiyo ikifika muda natakiwa niwepo kule, nitakuwepo. Yeah. Kwani kila mtu yupo huko sasa hivi?
Tunaona wingi wa watu.
Wengi.
Okay.
Basi kati ya wale wachache ambao wako huku na mimi ni kati yao, so definitely ikifika wakati utaniona.
Okay. Tunajua unafuatilia mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kumeonekana kama kuna mkandamizo hususani katika nyinyi watoto wa kike kuandamwa sana. Labda kwa upande wako mtu ambaye anaweza akawa anakuandama sana, wewe huwaga unajipanga vipi katika kujibu mashambulizi? Tuanzie hapo.
Kuandamana kwenye sekta ipi maana
Yaani kuandamwa, mtu anataka kuamua yani kuandama tu labda Phina yuko hivi na hivi, yani vitu kama hivyo. Kwamba media Wasafi inamkandamiza na nini, anakosa amani mpaka amefikia sasa kwamba anaenda kushtaki mahakamani. Lakini kwa muda huo tena tukaona amemfollow Diamond Platinumz, lakini pia na kuondoa bio yake kwamba yeye sio mhusika wa WCB. Hii tofauti ya design hii au ikatokea umepata situation kama hiyo, wewe unaitatua vipi kwako?
Well, kuandamwa, unajua wasanii wa kike tunaandamwa sana kwenye kila sekta. Kwa hiyo nafikiri haitakiwi tu kutukatisha tamaa. Japokuwa sometimes it's overwhelming na ni a disadvantage kwa sababu tuko kwenye spotlight. Kwa hiyo sio rahisi kuficha sometimes vitu ambavyo vinakuwa vinatutokea. So I think I don't really know what that situation ambayo umeisemea is, but it could also be showbiz, but I don't know, I can't say so much about it. Kwa sababu sisi wasanii pia kuna vitu tunafanyaga vinaweza vikawa kweli, kuna vitu vingine vinaweza vikawa showbiz. But kama ni kweli that's happening to her and inamuaffect na nini, I think she just has to be strong.
Okay.
Yeah, na yeye lazima atapitia hivi vitu kwenye public kwa sababu unajua ni msanii na people are watching her. So I think she just has to stand her ground, afu asikate tamaa. Ni changamoto tu.
Wengine wanaweza kuona kwamba labda pengine ni fursa kwamba labda atazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wanasema kwamba ni malipizi kujibisha, kwa sababu juzi alionekana Harmonize yuko na Abby Chams wanapeta na nini, labda pengine ameamua kufanya vile ili kumzima Harmonize.
Mambo ni mengi, lakini kama nilivyosema showbiz. Showbiz is also part of the business ya muziki. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo pia, show business.
So kwa project za mwaka huu zimekaa vipi kwa upande wako, umewaandalia nini Watanzania?
Nimeandalia vitu vizuri na ni heavy kidogo, wajiandae kudigest. Sijaandaa album, but I have some things ambazo ni vya tofauti kidogo ambavyo ninawaletea 2025. Kwa hiyo kufikia February nafikiri wataanza kuviona au wataelewa ni kitu gani naongelea.
Okay, basi bana Madam Phina, mimi ningekushukuru sana kwa kutupa time ile, sababu unajua uko una haraka na una spidi kidogo, lakini sijamuona meneja wetu. Kuna ule mwingine ule kaka yetu ule.
Ah, sio swala, anajua maana alichelewa kidogo.
Kuna ule meneja wetu mwingine ule ambaye mara nyingi tunakuonaga naye, lakini hatumuoni sasa hivi. Kweli? Watu wanasema wana fighter vipi, mbona haonekani sana na Sarafi na Phina?
Ah, kama kuna mambo mengine yoyote yale obviously kwa sababu watu wanafanya assumptions, kwa hiyo I don't think there's a problem, lakini kama kuna any kind of information nitaweza kuwaambia mashabiki zangu kama ninavyowaambiaga siku zote.
Kwa hiyo, yeah, we're good.
Basi shukrani sana madam. Hapo hapo. Fresh.
Inalipa kweli. Mwaka kuaga ma ex bye bye. Bye bye mwana kwenda bye bye.
Bye bye, bye bye. Hapo sawa au
Mambo ya upo nyonyo hayo. Eh? Bwana wewe.
sio mambo ya bye bye?
Yaani kwanza genyo unavyoishika yani kama utaki.
Sema bye bye bonge moja la Bongo Flava pure yani.
Asante jamani, jamani, nashukuru.
Ndio sana.
Jamani, tunaanzia hapa.
Kwanza interview kidogo. Inalipa kweli. Mwaka kuaga ma ex bye bye. Bye bye mwana kwenda bye bye.
Bye bye, bye bye. Hapo sawa au
Mambo ya upo nyonyo hayo. Eh? Bwana wewe.
sio mambo ya bye bye?
Yaani kwanza genyo unavyoishika yani kama utaki.
Sema bye bye bonge moja la Bongo Flava pure yani.
Asante jamani, jamani, nashukuru.
Ndio sana.
Jamani, tunaanzia hapa.
Kwanza interview kidogo. Inalipa kweli. Mwaka kuaga ma ex bye bye.
Bye
Bye bye mwana kwenda bye bye.
bye bye, bye bye. Hapo sawa au
Mambo ya upo nyonyo hayo. Eh? Bwana wewe.
sio mambo ya bye bye?
Yaani kwanza genyo unavyoishika yani kama utaki.
Sema bye bye bonge moja la Bongo Flava pure yani.
Asante jamani, jamani, nashukuru.
Ndio sana.
Jamani, tunaanzia hapa.
Kwanza interview kidogo. Inalipa kweli. Mwaka kuaga ma ex bye bye. Bye bye mwana kwenda bye bye.
Bye bye, bye bye. Hapo sawa au
Mambo ya upo nyonyo hayo. Eh? Bwana wewe.
sio mambo ya bye bye?
Yaani kwanza genyo unavyoishika yani kama utaki.
Sema bye bye bonge moja la Bongo Flava pure yani.
Asante jamani, jamani, nashukuru.
Ndio sana.
Jamani, tunaanzia hapa.
Kwanza interview kidogo.